Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 15 hii hapa mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu hii hapa nzuri ambayo tunakutana kila siku hapa hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni Jumatano nzuri kabisa ya tarehe 15. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe, nimekukusanyia magazeti mengi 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 ambayo yamejitokeza siku ya leo hii hapa ya Jumatano. Kama kawaida tunaanza mpenzi mtazamaji na magazeti ya udaku, magazeti ya udaku, si ya udaku sana mpenzi mtazamaji, lakini pia na yenyewe huwa yana habari za kusisimua kama ili hapa gazeti la Risasi. Gazeti la Risasi wanakuambia CCM yawateua Kalanga Waitara kugombea ubunge. Pia nakwambia katika WCB wakili Rich Mavoko kuwashtaki. Afu nakwambia Mobeto za Maradi wavuana nguo. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia mzimu wa Kanumba wamtokea mtoto Kongo. Anakwambia wampa masharti mazito wazazi wa taharuki, watinga bongo waangukia mikononi mwa serikali. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia mzimu wa Kanumba wapo umemtokea mtoto Kongo huko. Haya, ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Risasi wanakwambia Wema amzaba makofi Charles Baba. Wanakwambia paka lazua balaa. Wanakwambia mwimba injili alizwa atishiwa kuuawa. Pia ili hapo paka mpenzi mtazamaji ndio nakwambia limezua balaa, nakwambia azunguka, amzunguka mama mara saba amng'ata mguu. Huyo paka huyo alozua balaa anakwambia amemzunguka mama mara saba akamng'ata mguu. Wanakwambia majuto amekwenda. Haya matatu jifunzeni mastaa. Sawa sawa, tuingie katika gazeti mpenzi mtazamaji la michezo. Ni gazeti la Champion. Wanakuambia siku 8 kabla ya ligi, Makambo hatari kumpoteza Kagere. Wanakuambia Chama akabidhiwa kwa Okwi Simba ndani ya dakika 90. Wanakuambia walichofanya Tishishimbi Fei Toto ni balaa. Wanakuambia Yanga yachangiwa milioni kadhaa. Mpenzi mtazamaji, Champion katika kurasa zake za nyuma nakuambia wakala Modric atakwenda Italia. Au ni wakala anakuambia hivyo. Pia nakwambia De Gea ajiandaa kuwa kipa hali sana duniani. Pia nakwambia Dr. Mwakyembe atoa ufafanuzi kuondoka chaneli za ndani. Mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti sasa la Jamvi la Habari. Wanakuambia Waitara Kalanga njia nyeupe kurejea bungeni. Wanakuambia kuungana na Mtulia na wa Kinondoni na Mole wa sita Wasiha kusimamia ilani ya CCM. Wanakuambia kamati kuu ya wapitisha kugombea Ukonga Monduli Azava kurithi mikoba ya maji marefu. Pia nakwambia upinzani bado njia panda, hawajui la kufanya. Wanakwambia Chadema wajipanga kuweka mpira kwa pani, Zitto aomba vyama vyao visisusie uchaguzi. Anakwambia Waitara afunguka Mbowe alivyotishia kumuua. Pia anakwambia asema hata akifa au kudhurika leo, mbaya wake wa kwanza ni Mbowe. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia ufisadi wa kutisha Kigoma, anakwambia ni katika halmashauri inayoongozwa na ACT Wazalendo, watumia mamilioni kujenga madarasa 9 chini ya kiwango. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapa habari. Wanakwambia Dr. Shein tunaibadili sura ya Zanzibar. Huyo ni Dr. Shein anakwambia wanaibadilisha Zanzibar. Haya, Jamvi la Habari ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakwambia Steve atangaza ndoa ya Wema. Wanakwambia Simba sasa wanatisha. Anakwambia Kiba aidhamini Coastal Union. Afu anakwambia Boko yuko vizuri Simba. Wanakwambia Eto'o ajiunga na klabu Qatar. Huyo ni Samuel Eto'o anakwambia amejiunga na klabu ya Kiarabu huko Qatar. Mpenzi mtazamaji, haya tuende katika gazeti jingine ili hapa la Raia Mwema. Raia Mwema anakwambia ni kushindwa katika kushinda au kushinda katika kushindwa.
Julius Mtatiro kuhama kafu ni kumpromati. Ukurasa wa 11 unaweza kuikuta hapa bado unakuambia makundi ya vigogo yaitafuna Chadema, anakuambia kambi mbili kuu zaibuka. Wanakuambia mimi ni kama mtumwa katika nchi inayoitwa Tanzania. Anakuambia kwa sasa fikra zangu nazielekeza katika namna ya kujikomboa mimi binafsi, familia yangu na marafiki zangu. Huyo ni Lema. Anakuambia kama aliweza kukihama chama kilichompa maisha mazuri tangu ujana wake, huku Chadema hana cha kupoteza, anaweza kuondoka wakati wowote baada ya misheni yake kukamilika. Wanakuambia kigoda cha guruli. Pia nakuambia vituko vya wakubwa. Pia nakuambia Mtatiro, Lamwai, Kitila na wengine ni matofali. Ukurasa wa 14 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma, Raia Mwema anakuambia ni kushindwa katika kushinda au kushinda katika kushindwa. Pia nakwambia ukurasa wa 13 unaweza kukutana na huo msemo ukajua unazungumza nini. Pia nakwambia Raia Mwema katika ukurasa wake wa nyuma anakwambia King Majuto asiturudishie mjadala wa Kanumba na Bongo Movie. Watu wanaogopa kwamba baada ya kuondoka mzee basi Bongo Movie tena inaweza ikasambaa ikapotea kama ilivyopotea kipindi cha marehemu Stephen Kanumba. Niingie katika gazeti la Mwananchi sasa, wanakuambia meli ya ungua ikipakia mizigo bandari ya Bagamoyo. Wanakuambia NMB yamwezesha mteja kufungua akaunti kwa njia ya simu. Pia nakwambia Lowassa acharuka kuhusishwa na wabunge wanaohamia CCM. Pia nakwambia Dr. Mwakyembe aitaka TCRA kutoa mwongozo urushaji wa chaneli za ndani. Pia nakwambia baada ya bomoa bomoa ujenzi waanza Kimara. Pia nakwambia sinema ya wanasiasa nchini inavyomuumiza mtazamaji. Pia nakwambia Jafo awaonya madisi kuweka ndani watu. Kweli madisi wameshaona kamchezo sasa kuweka kila mtu ndani. Sasa Jafo huyo hapo waziri wa TAMISEMI amewaonya. Pia nakwambia njaa yanukia ligi kuu TFF ya haha. Sawa sawa, twende katika gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia Rais Dr. Shein ataka uadilifu. Wanakuambia Afrika Kusini kuendeleza ushirikiano katika madini. Pia nakuambia Pondamali aaga bodi ya mkosha Zahera Yanga. Pia nakuambia serikali yafunga mjadala katika ishu ya vingamuzi. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia nakwambia baada ya ushindi wa kishindo CCM yaelekeza nguvu Konga, Korogwe pamoja na Monduli. Wanakuambia kamati kuu ya teua majembe matatu, TRA ya kusanya zaidi ya bilioni 500. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Pondamali aaga bodi ya mkosha Zahera Yanga. Pia nakwambia hapa Kidau aanika barua pepe iliyomkataa mhasibu TFF. Pia nakwambia mdhamini ligi kuu giza nene. Sawa, tuingie katika gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Wanakuambia bidhaa mpya wateja sasa kufungua akaunti NMB kupitia simu zao. Wanakuambia madaraka mabaya asili kutumbuliwa madisi pamoja na wakurugenzi hadharani. Pia nakwambia Mwakyembe ajitosa sakata la vingamuzi. Pia nakwambia waziri ashtukia ufisadi wa mamilioni, Chadema wajifungia kujitafakari. Mpenzi mtazamaji, Simba yaificha makali Mtibwa, ukurasa wa 32. Ukiligeuza kwa juma gazeti la Nipashe wanakuambia hapa Simba yaificha makali Mtibwa, anakuambia kocha atoa siri ya matokeo wanayoyapata kuwa lengo ni. Hebu endelee na hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Haya, tuingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia sakata la vingamuzi balaa, BOT yaipongeza benki ya NMB kuboresha huduma, ligi kuu ya kosa mdhamini mkuu. Pia nakwambia bao la mkono la mtisha Fredi Lowassa ajitoa kuwania ubunge Monduli. Pia nakwambia uteuzi wa Karanga Mwita Waitara waipasua CCM.
Wanakwambia makada CCM watishia kususia kampeni. Wanakwambia kamati kuu yawapitisha kwa staili ile ile. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Katika makala ndani wanakwambia Dr. Bashiru hofu inatoka wapi? Ukurasa wa 10. Tanzania Daima kwa nyuma wanakwambia WCB waisikiliza BASATA, sakata la Rich Mavoko. Wanakwambia Tanzania takiwa kufanya ukweli Afrika Mashariki. Pia wanakwambia michango Yanga kiduchu. Pia nakwambia ligi kuu rasmi ya kosa mdhamini mkuu 2018. Hilo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi. Nikutakie tu siku njema na asante kwa kuitazama Mkatavi.